Rais wa Marekani Donald Trump ametoa onyo kali kwa Iran na kuapa kuwa nchi yake itashambulia kwa nguvu usiku wa leo na kesho, huku mvutano kuhusu udhibiti wa Ghuba ya Uajemi ikiendelea kuongezeka. Akizungumza katika mahojiano na mtangazaji wa kihafidhina Hugh Hewitt, Trump alisema, "Tutaihitilafu sana usiku huu na tutaihitilafu sana tena kesho. Hawana lolote wanaoweza kufanya kuhusu hilo, hawana lolote zaidi ya midomo mikubwa." Trump pia alidharau makubaliano aliyosaini na Iran mwezi uliopita yaliyolenga kumaliza vita kati ya nchi hizo mbili, akisema kuwa yalikuwa ni majaribio na kulaumu Iran kuwa waliyakiuka. Hata hivyo, Iran imekuwa ikishutumu Marekani kwa kuvunja makubaliano hayo, ikidai kuwa walitambua haki yake ya kudhibiti mlango wa bahari wa Hormuz na kuweka sheria kwa meli zinazopita. Katika sehemu nyingine ya mahojiano, Trump aliwatahadharisha waandamanaji wanaopinga utawala wa Iran dhidi ya kurudi mabarabarani, akisema kuwa waandamanaji wasio na silaha hawawezi kuhimili nguvu za utawala unaowakandamiza. Pia alikanusha madai ya kwamba makubaliano hayo yamedhoofisha suala la Israel, akisisitiza uhusiano wake na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu unaendelea kuwa mkali. Utakumbuka kwamba hali hii inaendelea kubadilika na mvutano huu unaweza kuathiri usalama wa kimataifa na uchumi wa dunia, hasa bei ya mafuta. Asa, tuambie una maoni gani kuhusu jambo hili? Usisite kutuandikia hapo katika uwanja wa comment section. Pia tumia sekunde yako moja kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila mara.